Mle ndani nimeona kama kuna ekari 88 hekta kijiji kizima zinazotakiwa kutumika.
Kijiji kizima 88,000.
Sasa ekari 50 inamaanisha amechukua yeye, na ndio maana huwa tunachekwa kwamba Rufukira imeuza ardhi yote kwa uroho wa shilingi 2,000. Sasa ila kwa kweli serikali kama ipo kweli, angalau kabla miaka hiyo 12 hajatimiza, wangempa tu masheti, aidha achukue 25,000 kama tulivyokuwa tunahitaji, na pengine zina ushahidi watu wameandika, na kama umefutiliwa huko hatuwezi kujua, angalau zibaki 25, hata pengine afukuzwe tu, sababu hana analotusaidia. Ahadi zake zote ameshindwa. Amekuja kuahidi na kuchukua wajumbe kwenye mkutano kupeleka pale shuleni, ambayo aliambiwa tu akarabati ile shule na kuweka umeme pale wajua. Ameshindwa. Sola hata kudanganya, sola moja mbili aweke pale kwa madarasa yale ya mtihani, yani darasa 7 angalau aweke na darasa la 4 aweke. Ameshindwa. Akarabati sakafu ile pale, ameweka sementi iliyotumika kule imeshindikana, amesomba meta hapa. Amechukua mchanga huu wa vumbi ameutumia pale. Wiki moja baada ya kutumia darasa limetifuka, liko pale.
Limeisha, halina kitu.
Yani limeisha, yani amepaka paka sementi zake pale, toka hapa ameondoka. Na alikwenda yeye mwenyewe kukagua, na mkutano bahati nzuri na mkuu wa wilaya alikuwepo. Sasa huyu ni mwingine. Alifika pale, bwana vipi? Akaahidi kwamba hapa nitatengeneza ndani ya miezi miwili. Na ndipo alipotoa ahadi yake na kuleta su tractor Massey Ferguson na kujenga zahanati pale, wodi za kina mama, na kujenga hosteli moja ilipupuma pale sekondari ambayo pia Rufukira inashiriki. Hata kimoja kusomesha watoto walio katika mazingira hatarishi pale shuleni, hata limoja. Kwa hiyo hatusaidii hata kidogo. Na nadhani yule ardhi ameuzia kwa labda kwa makaburu, yeye mwenyewe yupo tu kama dalale pale. Mimi sijajua, lakini siwezi kumchunguza mtu maisha yake, lakini inavyoonekana kwa sababu pale walipo pale ni watu ambao ni ajabu ajabu tu, wala si yeye. Kama ni yeye basi tuseme tu ameshindwa kuitumia ardhi ya Rufukira.
Salama. Pale nikakuta kuna wazungu ndio wako mle, inawezekana ndio makaburu hapo. Kabla hajachukua hilo eneo, kuna watu walikuwa wanalima huko au kufanya shughuli zote za kimaendeleo.
Walikuwa wanafanya wengi tu, walikuwa wanafanya mle ndani, watu walikuwa kwanza, wengine walikuwa na walikuwa mang'oa yao yapo huko, kuna makaburi, kuna nini. Wapo watu walikuwa wanafanya kule, walikuwa wanafanya shughuli zao kule. Watu walikuwa wanavuna mikaa kwa vibali maalum, walikuwa wanavuna, walikuwa wanapata mbao kwa ajili ya ujenzi mle ndani.
Watu walikuwa na makaburi ya ndugu zao kule.
Wametoka kule kipindi cha Mwalimu Nyerere aliposema sasa watu tukae pamoja ili huduma za kijamii zipatikane kwa pamoja. Walihama watu kule wakaja tukakaa huku pamoja.
Kwa kule wameacha historia zao kule zimerudia.
Wapo kule. Na mapito ya kwenda kule alikuwa amesema lazima tusaini kwanza pale ndio tuende huko. Pale tupitie pale tusaini. Lile shamba limetoka kule limevuka mpaka Rufukira. Kwa hiyo kama unataka kupita huko ukasaini kule, urudi tena hapa kilomita hizi zote karibu 20 hapa. Utoke pale uende hivi, uende urudi.
Ina maana hilo shamba linaanzia kule barabarani mpaka wapi?
Mpaka ng'ambo Rutukira kwa chini kule linavuka Rutukira, Rutukira umeenda hivi, unavuka unapaka na Madaba.
Linakwenda mpaka huko chini huko.
Ekari 50,000 si kidogo.
Na haruhusi mtu kugusa pale. Nikienda kule nyuma naweza nikaliona.
Hapa huwezi kuliona mbali, lipo mbali kidogo.
Liko mbali.
Liko mbali kidogo.
Kwa limechukua ukanda wote ule wa kule.
Ule wote ule kule wote huku.
Kachukua mto pia.
Wa?
Mto.
Mto bado labda kama ana mawazo, lakini mtu hajamiliki.
Huo mto unaitwaje?
Huyu mto unaitwa Rufukira.
Rutukira.
Ndio asili mto huo, ndio asili ya kijiji cha Rufukira. Na Rufukira maana yake ndio mto huo hapo.
Nilikuwa naongea na vijana fulani hapa.
Wanasema wao mwanzoni walikuwa wanalima bila kutumia mbolea kwenye yale maeneo.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Sasa wamenyang'anywa, sasa hizi wanapata njaa. Kuna ukweli wowote?
Kule kiazi kinafika ukubwa wa paja lako, kiazi kilichokuwa natoka kule hakuna mbolea. Yaani kule wanavuna miwa, miwa ilikuwa mirefu mikubwa kule, hamna mbolea hadi sasa. Kwa hiyo wamepanga mawe yale mwisho hapa, basi huwezi kwenda kule.
Na eneo halitumiki,
Alitumiki. Ameanzisha tu pale sio ekari ngapi pale za miogo basi. Sisi soko zetu tutapata wapi? Sio alikuwa anatengeneza nini? Anachokijua yeye. Lakini kwa kweli kule kumezuiliwa tu na ng'ambo ya tukile huko kote alishakwenda kuzuia pia, alivusha trekta zake kwenda kuzuia tu kwa makusudi. Kwanza kutifuatifua basi.
watu wasipite.
Wasiende, wasifanye shughuli zozote. Amewalipa watu mmoja watu wali.